Na sasa nimetoka, watoto waamini nimekuwa super nyota, mimi natamba najiamini. Mimi natamba naja. Kwa jina naitwa PIRLO MC, nafanya muziki wa Singeli. Track yangu ya mwisho inaitwa Kivuruge Mapenzi. Kwa nini Kivuruge Mapenzi? Kivuruge Mapenzi bwana, kwa sasa hivi bwana, yani mapenzi ya sasa hivi yani mengi sana ni kuchezeana akili. Mengi sana ile kupotezeana muda. So unaweza kuwa na demu, wewe unajua kama mimi na demu fulani. Alafu huyo demu fulani akawa anatoka na mchizi ambaye unajua kabisa huyu ni mwanangu sana. Huona kipenzi Halima, wewe ulichonifanyia Pilo mimi menumiza, natamani kulia. Msanii wa Singeli alionishawishi mpaka nikamia kwenye Singeli bwana ni Brother Peter PK Mr. Konki. Mziki wake nilikuwa nauelewa sana. Yani tokea niko sekondari huwa nasikiliza. Nakumbuka ngoma yake ya kwanza ilikuwa Njoo Fanyiwe Maombi, ambayo nilielewa sana, afu kawa ni shabiki yake sana. Kwa hiyo nikawa napenda sana maneno anayopita yeye na mimi nipite mule mule. Kwa hiyo kina leo na kesho kutwa hata mimi unakuja kupanda kwenye jukwaa la Funga Mtaa FM na mimi nakimbiza kama yeye, itakuwa ni respect sana kwake. PK bwana ni mtu kweli namkubali sana, namuelewa na heshimu sana kazi yake. Na ila kupata bahati sana kukutanaga naye, japo nasikia plani hapo nyumbani lakini anafikaga sana, ila sikuweza kukutana naye kabisa. Kwa hiyo na kama siweza kukutana naye kabisa, alikuwa mimi kunikatisha tamaa kwa maswali sio sana na PK. PK nishampigaga sana na kumwelekeza mazingira bwana kuhusu kazi hivi na hivi, na akanitajaga mpaka mazingira fresh, kaani utaratibu wote akawa akanipa kabisa fresh. Lakini utaratibu ukawa ni hivyo, japo kwa namna moja au nyingine ikawa kidogo inaniwia ugumu kutokana na yeye kwa mziki kama wa Singeli hii, kama Singeli Bakola ambao ana yeye sasa hivi, mimi sijaona kama yeye. Kwa sasa hivi naona amesogea sana kwa kila kitu, kama kwenye mashabiki mpaka hata kimziki wenyewe kiujumla, na jina sasa hivi kubwa sana tofauti na mwanzo. Kwa hiyo inakuwa inategemea nao sasa hivi uwezo kana PK ana management. Kwa hiyo lazima naye itakuwa yuko hivi hivi. Kwa hiyo mpaka utafute management yake, uongee nayo, ukubaliane nayo ndio ili ufanye naye kazi. Kwa hiyo inakuwa kipengele sana. Kati ya Meja na Balaa, msanii ambaye nitakayefanya naye kazi ni Balaa. Kutokana Balaa na Meja, japo Meja naye amemove sana katika game, lakini na Balaa huwa ni vitu vile tofauti. Balaa huwa anaimba kitu ambacho ndani unajua kuna kitu. Yaani anaimba kana kwamba ndani licha tu watu kwenda kucheza, kwenda kufurahi kwamba kinaelimisha kitu yani. Huwa kuna kitu ndani yake. Huwaga imbi mradi kama kaimba. Kwa lazima kwanza ajue hii nyimbo mpaka anatoa kwamba kuna kitu gani kinafika katika jamii husika, jamii ambayo wanampokea Balaa. Kwa licha ya vile kumshampokea ndio baadaye atakuja kucheza anacheza baadaye, ila yeye lazima kwanza lazima aelimike, jamii ijue nini kaongelea katika nyimbo husika. Kwa sasa hivi nyimbo yani Meja Kunta. Meja Kunta maana katika wasanii wa Singeli yeye ndo msanii ambaye amemove sana kwa namna moja au nyingine kwa alipofikia. Kwa hiyo leo na kesho kuja kufanya collab na Meja Kunta, kuna kitu ambacho kitatokea ambacho hata Watanzania wengi watajua nini ambacho ninacho, nini ambacho natakiwa nikionyeshe. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kutambulika. Changamoto zipo nyingi sana. Ila ningeelezea kwanza kwa ufupi kwamba ya kwanza ingekuwa ni management. Unajua unapokuwa msanii, unapokuwa na management ambayo inakumanage kwamba huyu hivi, huyu hivi, fanya kile, fanya hiki. Kwa hiyo inakuwa lazima kwanza unakuwa na utayari kwamba wao ndio watashughulikia kila kitu, kukusupport, kukupa power ambayo kutoka hapa kufika sehemu fulani. Tofauti na vile unapokuwa mwenyewe mwenyewe kama utajitetea mimi kama mimi kwamba niforce mazingira yangu nikarekodi, niforce mazingira yangu nikashoot video, ni jina niko, inakuwa ni changamoto moja kubwa sana ambayo kimsingi yani wasanii wengi ndio maana huwa Mzee Box kama nikikutana naye, ushauri wa kwanza, cha kwanza ni yani anachosha watu. Anamchosha msanii. Na kama msanii kashaandika kazi yake kwa maana anajiandaa kwa ajili ya kuja kutoa, Alafu leo hii anakuja anaenda kutoa yeye kabla ya msanii na kabla Dakota. Kwa hata mimi nishasikiaga sana sana kama Dakota ni mtu ambaye analalamika sana kwamba ni sio tu kumibia nyimbo, anatembea mpaka na sauti yake. Anatembea na sauti ya Dakota. Kwa ni hivyo anakuwa kwa yale alipofikia pale, huwezi kuniambia kwamba Mzee wa Box atakuwa hawezi kutunga nyimbo. Nyimbo anaweza kutunga fresh kabisa. Kwa hiyo kama ni kiasi cha kwamba ni kutafuta na karatasi na peni, kukaa chini, kutunga, kufikiria, kuangalia mazingira yetu nini ambayo tuzunguka, kuna kipi kinachoendelea, kutafuta idea yake nzuri sana. Sana sana. Mimi kuniambia kama Mzee wa Box hatuwezi kutunga nyimbo, anaweza unatunga. Hivyo chanzo cha kwenda kuibiana nyimbo cha kwanza kwa inachoshana, sio tu yani mpaka akili.